Kuna miongoni mwa watu ambao wana mapenzi makubwa sana na wanakujua sana, namsemea maana mimi mwenyewe simjui, huenda pia anakufuatilia sana, lakini mapenzi yake na namna jinsi anavyokufuatilia, yale mapenzi yake yamevuka mpaka ikafika hatua kwenye chombo chake cha usafiri bajaji amebandika picha yako kubwa, na hii picha ulishaitumiaga sana kwenye mitandao. Huyu mtu na imani hajawahi kukuona kwa sababu imeonekana ni maeneo ya Magomeni, na hiyo clip imezagaa sana mitandaoni. Na huyu na mtu na imani kwamba hakujui shehe isipokuwa kwa mitandao, hajawahi kukuona wala kukaa na wewe kama hivi mimi.
Kumekucha, mitaa Magomeni, mitaa Magomeni, bodaboda ya Shafi hiyo. Sio ya Shafi, imeandikwa jina la Shafi.
Unamsemeaje kwanza, lakini pia akipata hii kuona hii clip unampa neno gani ambalo kwamba unahisi yeye atakuwa karibu kukuona?
Shehe kwanza ana mapenzi makubwa sana. Yaani watu wamezoea kina Diamond ndio kuwapachika kina Harmonize, lakini yeye kaonyesha mfano.
Ni kweli.
Yaani ameniweka mimi kwenye bajaji yake kule nyuma. Ina maana ni mpenzi wangu mkubwa sana.
Sana.
Alafu anaamini kile ambacho mimi ninachokisema.
Sasa
Lakini kwanza kwa nini usijiulize? Kwani kuna mashehe wangapi wakubwa ambao mimi siwafikii hata theluthi ya elimu?
mashehe wangapi? Kweli.
Lakini kwa nini aamue kuweka picha yangu mimi kwenye bajaji yake? Yaani aashirie tu kwamba Sheikh Shafi kwa mapenzi niliyokuwa nayo nabandika picha yake hapa, nafanya safari kuwaonyesha kwamba mimi huyu kipenzi changu. Kwanza nimpongeze sana. Mimi nimetumiwa jana hiyo, kuna mtu aliona Sheikh Shafi bajaji yako. Nikamwambia baskeli sina, nitapata bajaji.
Allah.
Kwa hiyo niwaambie kwamba ile ni picha tu ambayo mtu kwa mapenzi yake ameamua kuweka, na sio kama vile kwenye simu sauti zinaposikika, mtu kwenye simu yake ukichukua sometimes kaweka picha yako, yale mahaba, na ndio Uislamu ulivyo.
Ndio.
Ukimpenda mtu kama unamuona hivi, basi si vibaya kuonyesha mapenzi yako katika jambo la kheri.
Sawa sawa. Sheikh Shafi anasema bajaji si yake wala baskeli hana. Yoyote mwenye kuweza. Haiwezekani shekhe kama wewe kwa umaarufu uliokuwa nao, kazi ya dawa unaoifanya miaka mingi, mimi nimekushuhudia tangu nipo mdogo mpaka hivi sasa nakaa meza naye naona fahari kwanza kukaa na mtu kama wewe hivi. Kwa nini watu wasijitokeze wakafanya kitu kwa ajili yako?
Mimi nina uwezo wa kupata gari kama nitatumia dini. Kuna dini na dini, sawa?
Adili.
Herufi moja tu. Ukitoa pale kwenye unapata dini.
Ni kweli.
Mimi nina uwezo wa kusema sana sasa sana. Naweza kuja msikitini mimi nikakwambia ni mharambee, nikachanga hata milioni 3, milioni 2 nikachangisha. Unadhani nitashindwa kununua gari nikiamua sasa ngoja nifanye dili kwamba mimi nitafute gari kwa misikiti 6 nitakosa gari?
Kwa maana uache kufanya dini, uwe mtu wa mipango.
Ninaacha kufanya dini kwa mipango sasa. Mimi naweza kupata gari hilo kwa mpango wa dini, lakini hapana, no, siwezi kufanya hiko kitu. Na imani ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atanipa. Nishawahi kupewa gari mbovu. Shida matajiri wanatoa magari mabovu, ndio shida yao.
Ndio. Ilikuwaje hiyo?
Nilikuwa msikiti mmoja Buguruni na swali, nikasema nataka gari kwenda vijijini, akainuka Mwarabu mmoja, gari umepata. Akanipeleka nyumbani kwake Masaki, mtu ana hela kufuru huyo. Jumba lake yenyewe patisheni 3 kwanza. Bwana, ni jumba lako? Jumba langu hili bwana. Matilio nimeyatoa China, Tanzania hakuna. Tanzania hakuna matilio yake, hakuna Tanzania matilio yake. Basi akananipitisha kwenye maji, kwenye nini, lakini bwana vipi, mbona anipi gari ananichelewesha? Bwana yule mtu ana nyumba bwana. Alinipeleka sehemu kuna V8 shehe kama 8 hivi. Namuuliza zote zako, na nyingine ziko Dubai zinakuja. Nikamwambia kwani wewe umejenga misikiti mingapi? Akamwambia kuna msikiti mmoja nimetoa bati 5.
Hapana.
Nikamwambia mtu wa peponi we bati nyingi. Bati 5 nyingi, njaa mchezo shehe Saidi bwana. Una mnyime pepo ni nyime gari.
Umnyime pepo.
Basi bwana akanihamisha akanipeleka jikoni. Nakuta gari limekaa hivi limefunikwa. Bwana nakupa gari hili. Nikafunua Toyota Lucida Estima namba A limekaa hivi kama punda. Bwana nipa ile gari, lina foil hilo. Shehe dua sijamuombea nikaondoka zangu.
Allah.
Wallahi kanipa matatizo. Siku mbili barabarani, wiki gereji.
Subhanallah.
Mara ya mwisho naenda kuswali sheli pale, naenda kuswali alasiri kutoa mawaidha. Waislamu mbele wanaambizana, Juma usikae swafu mbele, mchango wa gearbox. Unaona Sheikh Shafi jana mgari mbovu. Natoka siku hiyo basi, lakini nina imani inshallah Mungu atanipa kwa uwezo wake.
Watu bwana, msimkimbie Sheikh Shafi japokuwa aliwahi kupewa gari lenye matatizo kama hayo. Akija msikitini na kuja kuzungumza na nyinyi Waislamu. Lakini namuombea huyu bwana ambaye ameonyesha mapenzi yako ya dhati kabisa na hajafikiria kumweka mwingine yoyote, ametumia gharama zake kuweka ile post.
Kabisa.
Unamwambiaje kama anataka kukuona? Je, anaweza kufikia?
Nipo karibu. Unajua mimi Sheikh Saidi na kitu kimoja, ndio shehe unavyotakiwa. Mimi njoo nyumbani saa yote utanikuta. Nakaa kijiweni na vijana tunapiga story 2 3 4 5, tunabadilishana mawazo, dini imekuwaje. Mimi sijajiweka hiyo high quality na wala sina uwezo wa kukaa high quality. Napanda daladala, napanda bodaboda, sometimes nakutana na Waislamu wanalipa wao. Wananiona vile vile mtu wa ajabu.
Aha.
Kwani shehe utafute gari?
Utafute gari.
Yaani wanakuta mtu wa ajabu, lakini mimi niko simple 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 sana. Saa yote unaniona simu mimi napokea saa yote. Siko hivyo wanavyodhania wao. Na ndio maana kuna watu wengi wanatoka nje wakifika hapo wakiniona, mbona kwa hivyo?
Kweli.
Ngambia niko rahisi sana kwa sababu ya dini. Hii sio superstar katika mambo mengine. Tumeamua kufanya kazi ya dini, sisi tunatakiwa tuwafikie watu, sio tuwakimbie watu. Sasa. Kwa hiyo milango iko wazi, mimi nipo saa yote akinitaka.
Sawa sawa. Mimi ni kuombe ndugu yangu, utakayebahatika au wewe ambaye umebandika bajaji yako picha ya Sheikh Shafi, Sheikh Shafi amekukaribisha muda wowote, namba zipo hapo, unaweza ukawasiliana naye, lakini usije peke yako, maana wanaweza sasa wakaja watu tofauti tofauti, maana kila mtu sasa ana nia yake. Njoo na bajaji yako ili tuwaonyeshe watu, lakini vile vile tunaweza kusema ikawa ni bahati sasa yeye hajawahi kukuona, anakusikiliza, tunakutazama, akapata picha na wewe na kukaa meza moja, aidha kupata futari na mambo mengine yakatokea. Na vile vile inatokea changamoto sasa, mbali na watu kukushangaa kwenye bajaji, ishai kutokana na changamoto ya kiusafiri, japokuwa unasema ndio maisha yako kwa sasa na umeridhika kuwa nayo, lakini uhuisi kwamba kuna changamoto labda zile ajali, hasa kama unatumia usafiri wa pikipiki.
Wa makaa li nafsi na ntamuta illa biidhnillah. Nafsi yote haifi isipokuwa Mungu kafanyaje? Au shehe una imani na shehe?
Imani hiyo nayo.
Basi hata ukipanda chochote kajionea kakangu ali, ukipanda gari utakufa, ukifanya mazoezi utakufa.
Basi mimi nachukua fursa hii utakufa ukifanya mazoezi. Sasa sawa sawa, kwa kuwa mimi ni msemaji, naweza nikasema ni msemaji wa shekhe kwa kipindi hichi ambacho kinapatikana katika chaneli ya Ustadh Shafii Online TV, na kuombea shekhe.
Basi kwa hivyo.
Watu wanakupenda sana, watu wanajua kitu unachokifanya.
Watu wakwenda mdomoni Sheikh Saidi.
Hata kwa hichi pia kutoa, kuna mtu unajua shekhe anamiliki gari zaidi ya 10. Tuliona hapa clip juzi, miongoni mwa wasanii waliweza kusafirisha gari zao zote, gari zake zote zikaenda pwani, Zanzibar. Hivi mtu kama yule au yoyote ambaye anaweza kutoa, asikupe gari la thamani, akakupa hizi IST hizi Vitz za milioni ndogo ndogo, milioni 2, milioni 3, milioni 4.
Atakuwa akafanya jambo la maana. Kwa sababu tunahitajika tuende vijijini tukafanya kazi ya Allah.
Waislamu nashindwa wapi? Shekhe anaishi hivi na watu wanamshangaa. Nishai kukuona siku moja umesimama stendi na watu sasa wakawa wanashindwa kupanda usafiri, wanakuuliza uliza, vipi shehe, hapa kuna mtu unamsubiri? Sasa kama vile kuna muda mwingine unawahi sehemu, lakini kutokana na watu sasa wanakujalia uwezi kuchomoka.
Ndo Sheikh Saidi, ndo maisha yalivyo, ndo maisha yalivyo. Lakini inshallah Mungu atafanya wepesi inshallah.
Basi inshallah Waislamu tunaomba muwe pamoja nasi mpaka hivi sasa. Tuna mtangazaji wako ama mtayarishaji wa kipindi hichi Saidi Abdallah Saidi katika channel ya Ustadh Shafii Online TV, ni nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.